Kwanza alichokifanya Mo alitakiwa kukifanya muda mrefu sana. Alichokifanya Mo cha kukaa pembeni na kuendelea kusalia kuwa rais wa heshima wa klabu ya Simba alitakiwa kukifanya muda mrefu, na mi nadhani hata kabla msimu haukuanza ilibidi aliangalia hili jambo. Utaniuliza kwa nini Adela anasuma? Kwa sababu timu inaposafiri, umenielewa, kiongozi lazima uambatane nao.
Ndio, tunakusikiliza.
Unaona alichokuwa anakifanya Engineer Hersi. Timu ikiwa mkoani yeye yupo na timu, ikiwa nje nchi yupo na timu, hata mechi za kirafiki sijui Rwanda yupo na timu.
Yeah.
Kwa nini? Unakaa karibu na wachezaji, unawajua zaidi, unajua zaidi madhaifu ya timu yako. Lakini unaposafiri, kwa mfano timu iko pre-season kule Misri, umekaa nayo, umeona zile rasilimali za kule, miundombinu ya kule, namna ambavyo timu yenu kuna kitu imekifata kule, basi inakuwa rahisi na wewe unapokuja Tanzania kutengeneza mazingira. Inawezekana asiwe kama yale, lakini yasipishane sana, kwa maana kwamba vitu vingine unakuwa unavitatua kulingana na namna ambavyo umeviona. Kukaa mbali, kuiongoza timu kidogo, unajua mpira hauhitaji suti nyingi.
Unahitaji nini?
Yani mpira unabidi mpira hauhitaji suti nyingi.
Hebu tuache. Mbona makocha huko wanavaa hizo suti?
Haujanielewa.
Jana na leo. Jana na leo.